Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Fahayya Allahu hadhihi alwujuha at-tayyibata al-mushriqa wa zakka Allahu hadhihi an-nufus wa nas'alu Allah jalla wa ala kama ajma'ana fi hadha al-makan al-mubarak an yajma'ana fi al-akhirah ma'a sayyidil mursalin wa imamil muttaqin innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza awali ya yote ni mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara nyingine kabisa kutupa fursa ya kuonana tena katika kipindi chetu ambacho kiko hewani, ambacho kinazungumzia jinsi gani ya kukabili au kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani na mambo ambayo hufanywa na watu kabla ya Ramadhani na mambo muhimu na nukta muhimu za kuzizingatia tunapoelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwanza, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao umeshushwa Qur'ani. Kama ni mara ya kwanza kabisa unajiunga nami katika kipindi hichi, tumezungumza huko mwanzo, mwezi huu tunapaswa kupokea kwa hadhi ya aliyeuleta mwezi huu. Kwa hiyo kama tunamheshimu na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiyo ambaye ametuletea mwezi huu. Kwa hiyo tuutukuze kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anautukuza. Kwa hiyo tunapaswa kuyajua mambo muhimu ambayo yanapotupasa kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na ndugu mtazamaji, katika wajibu wako wewe ni baada ya kupata baadhi ya ilmu katika kipindi chetu hichi, wajibu wako wewe ni kukaa na watu wako wa karibu, kuwaeleza mambo ambayo umepata wewe, kwa sababu hii ni bahati, sio watu wote katika familia yako wamepata fursa hii ya kupata mawaidha au elimu ya jinsi gani ya kukabili mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ni wajibu wako wewe kukaa na familia yako kuwaeleza kuna hichi na hichi na hichi na hichi, na pengine yule ambaye unamuelezea ana ilmu zaidi na kujua zaidi kuliko wewe ambaye unampelekea, hatimaye unakuta anakuongezea mambo mengine zaidi, unapata faida zaidi na zaidi. Kwa hiyo tulikuwa katika kipengele cha mambo ambayo watu wanayafanya au wanayazusha ndani ya mwezi huu wa Shaaban katika kuelekea katika mwezi wa Ramadhan. Kama nukta ya kwanza kabisa tulizungumzia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga sana katika Shaaban. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga sana kwenye Shaabani, basi na wao wameanzisha funga zao katika Shaabani hii. Siku ya kwanza wanafunga maalumu, siku ya pili wanafunga maalumu, siku ya tatu wanafunga maalumu, na siku ya mwezi 15 wanafunga maalumu ambayo wameitungia jina wanaita nisfu Shaaban. Imam Nawawi katika kitabu chake cha Al-Majmu' Imam Nawawi kwanza ni katika miongoni mwa maimamu wa Kishafii, ni miongoni mwa watu ambao walibeba madhehebu ya Shafii. Madhehebu ya Shafii ni madhehebu ambayo takribani asilimia zaidi ya 80 katika nchi zetu za Afrika Mashariki watu wanafuata madhehebu ya Shafii. Sasa Imam Nawawi ni miongoni mwa maulama wakubwa na watu ambao wametunga vitabu ambavyo ni msingi wa madhehebu ya Shafii, kama kikiwepo kitabu cha Minhaju Talibina na vitabu vingine kama hadithi, kitabu chake cha Arbaun Hadith Nawawiyan na vitabu vingine. Kwa hiyo Imam Nawawi anasema as-salatu al-ma'rufa bi salati ar-raghaib, Sala maarufu ambayo inafanywa katika nisfu Shaaban inayoitwa salatu raghaib, wa hiya 12 rak'atan baina almaghribi wal isha, ambayo ina rakaa 12 baina ya maghribi na isha, lailata awali jumaa min Rajab, usiku wa Ijumaa ya kwanza katika Rajab. Wa salatu lailatu nisfi min Shaaban 100 rakaa, na sala ya nusu ya Shaabani ambayo inakuwa ni rakaa mbili, rakaa 100. Anasema wahatani salatani bid'atani munkaratani, anasema na kwamba hizi swala mbili ni bid'a mbili tena zenye kukatazwa. Kwa hiyo anasema Imam Shafi, Imam Nawawi, fa inna kulla dhalika batil, na zote hizo ni batil. Batil ni kitu kisichofaa, yani kwa lugha ya Kiswahili fasaha inaitwa batili. Kwa hiyo Imam Nawawi, ambayo baadhi ya watu ambao wanafanya au wanatunga wametungiwa hayo mambo kwa sababu si mapya, yako tangu kipindi hicho. Kwa hiyo wametungiwa nao wanayafuata. Ni miongoni mwa watu ambao wanajinasibisha pengine na kufuata madhehebu ya Shafi'i, na wanajinasibisha na kufuata kumfuata Imam Nawawi, na wanajinasibisha na mambo zaidi ya hayo. Kwa hiyo kama tunamfuata Imam Nawawi rahimahullah, huu ndio msimamo wake katika masala ya sasa. Watu wanafuata baadhi ya maimamu, lakini pale maimamu wanapowakataza jambo fulani, kwa sababu alulama warathatul anbiya, maulama ni warithi wa mitume, maulama wao ndio wanafanya istimbat, wanafanya uchambuzi na wanachambua katika Qur'an na Sunna yale mambo ambayo yanafaa tuyafanye na mambo ambayo hayafai tusiyafanye, tuepukane nayo. Sasa maulama wao wanapotuchambulia jambo wakatuambia halifai, na wakaja na dalili nzito, ikiwemo kwamba haijawahi kutokea Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya hivi, na kama amefanya basi tuleteeni dalili isiyo na mashaka kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya. Sasa watu wanaleta dalili za ambazo zina udhaifu na dalili nyingine ni za kutungwa. Sasa hii haiwezi kuthibitisha kwamba hii swala inafaa. Kwa hiyo tutaendelea kushika msimamo wa maimamu wetu kwamba hili jambo halijafanywa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kama limefanywa na Mtume sallallahu alayhi wasallam lisingefichika kiasi hicho, wapokezi wote wa hadithi hili jambo wasilijue. Na kuna hadithi nyingi katika Sahihi Muslim, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la takhtassu lailata aljumaa biqiyami min baini layali, yani musihusishe siku ya Ijumaa kusimama, yani mukaifanya hii kwamba ni siku ya kisimamo kikubwa yani kuliko siku nyingine, yani ukaifadhilisha Ijumaa kwa visimamo vikubwa kuliko visimamo vingine. Wala musihusishe Ijumaa kufunga kuliko siku nyingine, mkaiona hii siku ya Ijumaa ni siku muhimu sana kufunga kuliko siku nyingine. Illa an yakuna fi saumi yasumuhu ahadukum, isipokuwa iwe ni katika saumu ambayo mmoja wenu anafunga. Kivipi? Ikiwa kwamba kuna watu wanafunga leo, kesho wanakula, wanafunga. Sasa ikaja ikapitia kwamba siku ya Ijumaa mtu ndio imemtokezea ile siku yake ya kufunga, basi na afunge, lakini asihusishe kwamba Ijumaa maadamu unaitukuza ukaja ukafanya ni siku yako ya kufunga. Mtume sallallahu alayhi wasallam kakataza. Kama siku ya Ijumaa ya kawaida Mtume sallallahu alayhi wasallam kakataza. Na kwa hiyo watu ambao usiku wa kwanza wa Ijumaa wa mwezi wa Shaaban wana kujihusisha na kisimamo, basi wanafanya makosa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza amekataza, na kaida ya kiusuli inasema al-ibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab, kwamba ibra na mazingatio yanakuja kwa umumi ya lafdhi, lafdhi ya kiujumla na wala sio sababu maalum. Na kitu ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amekifundisha ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga sana katika mwezi wa Shaaban kuliko miezi mingine. Yani ukitoa Ramadhani, mwezi ambao alikuwa akifunga sana ni mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo tufanye vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya, tujishikamanishe na vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha. Tuache masuala ambayo yametungwa kwenye dini. Dini hii sio ya mtu, dini ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye mamlaka ya kuongeza kitu au kuleta kitu kipya katika dini ni Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tukihitimisha kwamba hapo mwanzo umejua kutoka kwa maulamaa na kwali za maulamaa kwamba haikuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kwa maswahaba wake katika fadhila ya usiku wa kwanza wa Ijumaa wala fadhila za usiku wa kwanza ya Ijumaa wala fadhila za nisfu Shaaban. Kwa hiyo pia tumejua hapa kwamba hii suala ni halina shaka kwamba ni suala limetungwa na halipo katika dini. Sasa kitu cha kutunga, yani mtu mtungie ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Uislamu ni mwepesi, wala yushadda hadha ad-din ahadun illa ghalabahu. Uislamu ni mwepesi, hata ufanya mtu Uislamu kwa mgumu isipokuwa kumshinda. We mtu unakuja kumtengenezea rakaa 100 aziswali ambazo rakaa hizo hazina hadithi sahihi, uhakika wa kwamba hichi kitu kimetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, unamuumiza bure, halafu hapati kitu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema da ma yuribuka ila ma la yuribuk. Hadithi hii ipo katika kitabu cha 40, kile 40 hadith Nawawiya, kile kitabu cha hadithi 40 za Imam Nawawi. Hadithi hii ipo na ni hadithi sahihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema achana na kinachokutia shaka, fanya kile kisichokutia shaka. Kwa hiyo ukaja ukaona kwamba hili suala ni suala la uzushi, na sio hili tu, hata katika mwezi wa Rajab kuna usiku wa Isra na Miraj, watu usiku wanafanya ibada na kufanya sherehe. Tunasema kwa kinywa kipana, kwa mujibu wa maulama na maulama walivyofundisha, haya mambo hayapo kwenye Uislamu, ni mambo ya kutunga, na si maneno yangu, bali ni maneno ya maulama wakubwa wakubwa wa madhehebu mbalimbali, ikiwemo madhehebu yetu sisi watu wa Afrika Mashariki, madhehebu ya Shafi'i, alivyosema Al-Imam Nawawi. Imam Malik amelizungumzia hivi. Imam Ibn Rajab ambaye ni miongoni mwa wanafunzi wa Imam Ahmad bin Hanbal amelizungumzia hivi na maimamu wengine. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa watu ambao wanasikiliza mema na kufuata yaliyo mazuri. Niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Tukutane katika kipindi kijacho. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.